Unaenda soko saa ngapi?
Ah, masaa za jioni tu hapo 5.
Kwani unaenda kununua nini?
Hizo mboga za kienyeji hizo.
So hizo za kula jioni ama?
Eh, za sapa.
Kwani lunch hampiki?
Hata sielewi ni kaa tunakaa njaa leo.
Unakaa njaa vipi wakati kuna chakula kwa fridge?
Sasa mimi sijui leo yenye tunapika saa nini lunch time.
Si unapika chochote tu bora watu wamekula. Sasa watoto watashinda njaa.
Tupike mchele basi.
Wali wali sawa. Stew gani?
Maharagwe.
Ah, maharage wewe wacha.
Nini unasema a a?
Eh, maharage wewe wacha bwana. Tafuta.
Si nyumbani umekula maharagwe.
Ah, wewe wachana na maharage bwana, tafuta kitu kingine.
Si ukifika Nairobi kuna venye inawekwa spices.
Ah, wachana na maharage bwana. Mm-mm.
Ah, mwenyewe pia mimi sibembelezangi wanaume.
Fanya hivi, wewe tafuta.
Utaenda upike mwenyewe yenye wewe unajisikia unataka.
Fanya hivi, fanya hivi. Ama fanya hivi, si upike. Niliona nini juzi? Niliona sijui viazi ama niliona viazi kweli?
Ah, mimi sisi si Wakikuyu, hatuwezi kula viazi.
Sasa viazi tamu unasema Wakikuyu ni waru.
Ah, ai.
Sasa undakula nini?
Tutakula hiyo mboga, hii maharagwe na mchele hivyo.
Hodi.
Na wewe pika, mimi mwenyewe nitajua vile nitajisort.
Supu mzito ile.
Yes, karibu.
Habari zenu?
Safi.
Mnatulia tu.
Yes, tumetulia.
Eh.
Mwendelee, una kazi, umetulia tu.
Si nishamaliza kazi, si unaona venye kusafi.
Oh.
Mm.
Hebu nipishe kidogo, nataka kuongea na Keli kidogo.
Mm. Okay.
Tena. Keli, mambo.
Poa sana.
Huu mfanyikazi wenyu anakuanga aje?
Kwa nini?
Sasa hiyo mnya.
Sasa kwani kuna ubaya mtu akisema mm? Si ni kuitika?
Mambo lakini uko poa?
Safi kabisa, labda wewe.
Niko poa pia.
Aha.
Mama Angel lako?
Na ametoka kidogo. Nafikiri hamjakutana hapo nje.
Ah, sijamuona.
Ametoka kama nafikiri kama dakika 20 hivi ametoka.
Eh, ameenda wapi mapema hii?
Na sijui sasa, unajua mambo yake hawezi kuniambia mahali anaenda. Lakini ametoka asubuhi kama 20 minutes ago.
Mm.
Yeah. Na kwani hamjapigiana simu?
Ah, sijampigia, sikutarajia anaweza kuwa ametoka hii mapema yote.
Unless umpigie simu. Sijui kama ana shughuli lakini amekuwa kidogo tu akaondoka. Sasa sijui ameenda wapi. Unless kama utampigia simu akwambie.
Itabidi nimempigia.
Yeah.
Ukoje lakini?
Mimi niko salama kabisa.
Mm.
Yeah.
Naona umetulia kama kawaida yako.
Inabidi sasa wakati mwingine.
Ah, mtu kijana msafi. Si unakuanga smart saa zote wewe.
Sasa unataka ni parare hapa kama mtu sijui anakaaje unachakarika chakarika.
Ah, ah, sijasema uparare. Si mtu anasemanga asanti. Eh, Keli.
Sasa asante ya nini unasema? Yaani uone kama kejeli, yaani mtu hafai kuwa msafi wakati wote.
Namaanisha uko smart. Yaani uko tu smart. Ona tu t-shirt yako.
Okay, thank you.
Eh, eh. Yawa, Keli.
Sasa si nimesema asante tena balaa.
Yaani hiyo asanti inakuja haraka ni kama koma, usiendelee.
Haya, haya, asante basi ya upole basi imekuja.
Eh. Oh.
Haya, sio.
Sawa, wacha nimpigie.
Mhm.
Juu nilijua yuko.
Hayuko huyo.
Sawa, shinda poa handsome, sawa. Msalimie in case akuje kama nimetoka.
Sawa, salamu atapata.
Haya.
Haya.
Keli, mbona napigiwa simu na Mama Ashley ananiambia ati amekuja hapa ukamwambia nimetoka.
Sasa si ulikuwa bado unalala?
Kama nimelala si ungeniamsha juu ni rafiki yangu.
Basi ulisema mtu asikuamshe ukilala uamke mwenyewe.
Mama Ashley sio mtu. Mama Ashley akikuja hapa inafaa unaniamsha.
Ulisema mtu, kwani huyu ni ng'ombe?
Kwa nini umemdanganya ati nimetoka?
Sasa wewe ndio umeweka hayo masharti. Mtu akija kama bado unalala asiambiwe mpaka uamke mwenyewe. Juzi si nilikuamsha ukaanza kelele.
Hapana, huyu alikuwa mtu mwingine. Mama Ashley anakunileteanga hapa hivi ni mzuri mzuri zenye sijajua bado. Mbona wewe unampata authority ya kumwambia ati
Umbea tu. Sasa hiyo redio yako ndio imekuja, sio?
si ati umbea?
Umbea, hakuna kitu kingine mnaongea cha maana. Kwani kuna kitu mnakaa hapa na yeye mnaongea kitu cha muhimu?
Wewe huwezi elewa.
Kuelewa ni si ni umbea tu.
Acha nimpigie.
Ah. Kwani hata unampigia?
Mimi nimekaa hapa.
Yaani wewe unaamuka huwezi fikiria kitu kingine, ni umbea tu, unaamuka hapo unafikiria vile mtu atakuletea udaku.
Eh, hiyo umbea nafikiria kama nimelipiwa rent naishi hapa niko na mfanyikazi.
Mhm.
Wewe uko na kwako. Wewe mwenye ufikirii umbea.
Sasa hiyo ndo kazi unafanya. Wewe kwanza siku nitakuja kwenda kwangu, siku unakuja huku kunitembelea.
Hata siwezi kanyaga.
Haya, sawa. Unaanza kusema hivi utakuja na masharti sharti yako unakuja huku.
Siwezi. Hakuna, siwezi dhubutu kukuja huko.
Wewe nani akujui? Utakuwa unakuja tu kawaida yako. Haya.
Eh, mtu wangu mama yo. Kuja kuja niko kwa nyumba mama. Ah, achana na Keli. Unajua maneno ya vijana. Kuja mimi niko. Haya.
Na siku mnapiga simu tu mnaongea bila kutaja watu kwa simu zenu.
Nini nakuuma Keli mimi tukiongea na
Ah, sasa lazima mkiongea lazima mimi nikuwe kwa simu zenu.
simu zetu aje? Si wewe ndio umemwambia si yuko, ndio maana nimekuita.
Si akupigie simu tu akwambieje? Mimi nimekuja kama umetoka narudi.
Eh. Eh.
Simple. Yaani mpaka tu muongelee watu nyinyi.
Hebu achana na mimi. Wewe huwezi elewa.
Ah, najua ni umbea tu, hakuna kazi kubwa unaweza fanya hapa. Watu wa umbea.
Uzuri hiyo umbea napigia kwa nyumba yangu, wewe mwenye ni senator.
Kuna kitu naongea. Sasa umbea yenyewe haikulishi.
Mbona uko kwangu?
Umbea wenyewe haukulishi, haukusaidii, ni kukuharibia tu. Najua akija hapa sasa hivi akitoka unakosana either na mimi ama Mwende ama mtu yoyote ama ukosane na gavana.
Kuniharibia nini? Na sasa hivi wenye tumekosana, Mama Ashley alikuwa hapa. Mama Ashley amekuwa hapa sasa hivi wenye tunakosana.
Asinda anakupigia simu. Kwani kama angekupigia simu tungekosana?
Wacha akuje tuongee tukosane. Juu hata nataka uhame kwa hii nyumba. Unanibo.
Nitahama very soon. For your information, very soon I'm leaving.
Enda. Sawa.
And the moment I leave, I don't want guests in my house.
Goodbye in advance, Mr. Senator Kelly.
Thank you. Thank you so much, Madam Governor. Always sitting and eating, doing nothing.
Huyu ni nini doing nothing kwa nyumba yangu? Wewe mwenye unafanya something, mbona uko kwa nyumba yangu? Na hiyo kiuno yako.
Mama Angel.
Yeah, Mama Ashley.
Yaani ulikuwa tu kwa hii nyumba na naambiwa huko.
Nakwambia huyu kijana mwenye anajifanyanga hapa yeye ndio sijui ako na akili alisoma.
Hey. Hey. Huyu ndugu yako simpendi kama nini, simpendi.
Imagine mimi nimekuwa huko ndani. Kwa nini hukunipigia simu ukiwa hapa?
Nilijua huko, si kawaida yako kutoka hii time.
Eish, wachana na huyu kijana. Mimi nimekuwa kwa nyumba mama.
Eh, huyu mtoto sijui ni kunipenda, nipendi ama ni nini anataka kwangu.
Anakuchukianga na anaishi kwa mapua yako. Wachana na yeye.
Sasa nitafanya aje? Niache kukuja? Na si amekuja amenipata nikikujanga hapa.
Ukuje. Hii ni nyumba yangu Mama Ashley, usikome kukuja hapa. Hii ni nyumba yangu.
Ai.
Na huyu ni brother yangu. Hii nyumba ni yangu.
Na venye nimewapata wakishikana hapa na nani huu mwende wake huyu.
Walikuwa wanashikana na Mwende.
Kawaida yake ni nini akishinda kwa nyumba na wasichana?
Mama Ashley, kuwa serious. Unajua saa zingine nafuku unaongea vitu za ukweli.
Eh, huyu ndugu yako sijui ni pepo ya sijui.
Walikuwa wanashikana.
Kwa kiti nimepata wakifanya nini? Wanashikana hapa, nimewatoa hata walikuwa wanataka kubebana nikaingia. Sasa kubisha ile mlango Mwende akashtuka akakaa kwa kiti.
Kwa nyumba yangu saa hii na bado watoto wako kwa hiyo room.
Hapa kwani ni wapi anashikananga na wasichana? Si ni hapa?
Mama Ashley, umeona?
Eh, mi mtu mzima nitoke tu kwangu na udaku za uongo, si ndio? Unanichukulia aje lakini?
Yaani Kelly bado atosheki na wanakuja kushikana kwa nyumba yangu saa hii sitting room kwa kiti hapa.
Huyu mtoto hata bibi yake atateseka. Sijui ataoa msichana wa nani.
Na Mwende amenyamaza tu.
Na si anafurahia sasa akatae kwa nini?
Venye wamekuona.
Mwende ameshtuka wewe. Mwende alikuwa anaenda kumkalia hivi. Ile kuingia alafu unajua sijabisha. Akatoka haraka akakaa hapa. Huo msichana si amenisize akipanda huko juu.
Woi, yaani Kelly atakuja kuniua na shira kwa hii nyumba.
Eh, huo mtoto wenyu hapana.
Hey.
Nimeona vijana hapa lakini huyu wenyu amevunja record.
Wa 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 wa.
Amevunja.
Wa.
Hakuna mtu anapita huyu ndugu yako kwa
We. Sasa suppose Rafael wangu akuja apate wakishikana hapa.
Afadhali Rafael. Huyu ndugu yako atamalizana na wasichana wote kwa hii plot. Aanze na wanawake. Si ajabu hata mimi mama mkubwa hivi nani atanikujia. Ndio nani ndio Kelly?
Kai.
Hana adabu, anaweza nikujia venye namuona. Juu hata unajua venye nimekuja hapa nampima akili. Eh, uko smart ako tu. Eh, asante. Yaani hataki hata tukate hiyo topic.
Eh.
Huyo mtoto wenyu ameharibika.
Usijaribu hata ukikuja hapa.
Atamaliza na wasichana hivi, aanze na wamama sasa.
Hapana.
Na nitakwambia huyu kijana atanitaka, ngoja.
Mama Ashley, ukikuja hapa ndani ukipata kama Kelly hapa, hapata, in fact usijaribu kukaa na yeye. Unakaa huko unakaa na yeye mbali.
Siwezi. Kenye nimeona na macho yangu hivi. Kelly namuogopa mimi sahi.
Wa wa wa.
Huyu ndugu yako namuogopa.
Kwa nyumba yangu kwa kiti saa hii mchana. Kelly.
Sasa kenye inanishangaza gavana pia namsupport. Utafanya aje?
Sijui ndio nakwambia hata kichwa inaniuma.
Tafuta venye huyu kijana ataenda nyumbani.
Kichwa inaniuma.
Juu atakuharibia Rafael na ataharibu huu mdogo huyu.
Hey, hiyo kushikana sasa hata ndio inapatia amani kabisa.
Na imagine anajua uko tu upstairs unalala. Jiulize ukitoka uende soko.
Unajua wakati nimekuja nimepata Mwende akiwa pale, kumbe alikuwa wameshaachana, ameruka huko.
Ha. Hey. Jiulize kama amko nini inaendelea kwa hii nyumba. Nikiongea Kelly anakuja na huyu mtoto nitamlaani laana ingine. Heshima tu ndiyo nakupea.
Hey.
Yaani mdomo hapa na wasichana line. Next, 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 next. Eh, eh.
Na wasichana wenyewe wasikii. Sijui nikuje nipigie madhe, madhe atakuja amtoe kwa hii nyumba. Mimi nimechoka na Kelly.
Huyu kijana ana maneno akiwaambia watasikia. Kelly akishaongea na hao wasichana ni kama wanakuwa wazimu. Hawezi kusikia. Huyu msichana huyu wa juzi huyu. Nimemuita nikamwongelesha. Nikamwambia huyu Kelly asikudanganya, kuna Mwende, kuna dada ya Mwende bado alikuwa anatembea naye na ule wa Manuel.
Wengi, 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 wengi.
Nimemwambia zote. Sasa unajua huyu mtoto aniongeleshi juu ya advice tu. Mimi pia namwangalia, naongojea aanze kutapika. Nimuulize kama sikumuona.
Okay.
Watoto wasichana.
We, Mama Ashley, anyway, jana tutubakisha 300 ya huyo mama. Inafaa tujaze tumpatie hiyo ya chama.
Huyo mama anakuanga mdomo, hiyo chama yake usimpe nusu.
Aki, si ndio?
Eh, eh.
Sasa imebaki 300, huyo mwingine hajaleta.
Mm. Wewe ulijaza yako?
Ah, alafu nilijaza yangu jana.
Eh, hata mimi yake nilisema sitachelewa na huo mama si ako na mdomo.
Eh, wacha tumpatie nini yake, anakuanga na mdomo sana.
We sana. Mimi hata naona hii round ikiisha tumtoe chama.
Tutamtoa.
Mm. Juu ni kama anataka kutupanda sasa ndio kusema.
Yeye ndo kusema. Na hata hiyo pesa ya chama nunuangi nayo kitu.
Haitawezekana.